La pili, rehabilitation ya haya majengo. Hapo mna maghala mangapi? Haya
Mawili yenye vyumba 10.
ya maghala 10, mawili.
Mawili vyumba 10.
Aha. Kwa hiyo tutaiangalia watu wako wakati mradi unaendelea, maana yake rehabilitation iweze kufanyika hapa. Lakini jingine, tutaanzisha kituo kinachoitwa Mechanization Center, kituo cha zana za kilimo. Taenda bwawani, nataka niwaahidi tutalijenga upya bwawa. Tunaanza na hii phase ya sasa ambayo tumeshatangaza, ambapo hii mkurugenzi wa tume utaongeza rehabilitation ya hapa na kurehabilitate hayo maghala, lakini utaongeza ujenzi wa ghala kubwa la kisasa, sawa? Utaiangalia mashine yao kama ni outdated kama tulivyofanya Mpanda, tutawawekea mashine ya kisasa ambayo itakoboa na kupanga na kugrade mchele. Sijui tumeelewana? Lakini mimi sina cha kuwalaumu nyinyi watu wa Mwanzugi, kwa sababu hii skimu imekuwepo kwa miaka nenda na imeendelea kuwepo. Imeendelea kufanyaje? Kuwepo. Na wala silaumu watu wa Igunga kwa jambo lolote.
Mheshimiwa Waziri, ndani ya siku 14 tutampata mkandarasi ambaye anaenda kujenga. Kazi atakazozifanya ni kama ifuatavyo: atafanya ujenzi wa ofisi kwenye mradi huu, atafanya ujenzi wa nyumba ya msimamizi wa mradi, atajenga mifereji ya zege mita 27,190, atafanya ujenzi wa mapitio ya mita 34,177, ujenzi wa vigawa maji 40, ujenzi wa maboksi kalavati 7, ujenzi wa pipe kalavati 36, ujenzi wa barabara za ndani ya mashamba kilomita 38, kiwango cha moram. Tutakuwa na gari la usimamizi wa mradi kwa sababu mradi uko mbali, na ujenzi wa hekta ambazo zilikuwa hazipo 1557 ukijumlisha na zile 630, ina maana shamba hili litakuwa na jumla ya hekta 2187.